أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أحبتي في الله، وأما بناته صلى الله عليه وسلم هن أربع. Tukiendelea kuzungumzia watoto wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, wiki ilomalizika tuliwahi kuwazungumzia watoto wa kiume watatu wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Ama watoto wa kike wa mtume sallallahu alayhi wasallam idadi yao wako wanne. Wa ummuhunna jami'an hiya Khadijatu bintu Khuwailid radhiyallahu anha wa ardaha. Na watoto wote wanne wa kike mama yao ni Bi Khadija bintu Khuwailid, Mwenyezi Mungu amuie radhi. Wa kulluhunna adrakna al-islama wa aslamna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa hajarna. Na wote wanne waliukuta Uislamu ama walifikiwa na Uislamu na wakawahi kuingia katika dini ya Uislamu pamoja na baba yao, pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali waliwahi kufanya hijra, kugura kutoka Makka kuelekea mji wa Madina. Awwaluhunna, wa mwanzo kabisa katika mabinti wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, Zainab bintu Rasuli sallallahu alayhi wasallam. Wahia, na huyu binti wa kwanza ambaye kwamba anajulikana kama Zainab binti wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, hiya akbaru banati nabii sallallahu alayhi wasallam, Yeye ndiye binti mkubwa wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Wa kanat min as-sabiqati ila al-islam, na alikuwa ni miongoni mwa wale ambao kwamba waliingia katika Uislamu mapema mno. Aslamat maa ummiha Khadija wa akhawatiha, aliwahi kusilimu pamoja na mamake Khadija na pamoja na ndugu zake wa kike. Akizaliwa, alizaliwa kabla mtume kutimilizwa kwa miaka 10. Umri wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana miaka 30 akimzaa binti wake mkubwa wa kwanza kwa jina la Zainab bintu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tazawajaha Abul Asi ibn Rabi, aliolewa na mtu anayejulikana kama Abul Asi ibn Rabi, ambaye kwamba ni mtoto wa shangazi yake. Mama ya mume wake anajulikana kama Hala bintu Khuwailid, ni dadake mamake ama dadake mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiye mamake mume wa Zainab bintu Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Warazaqaha Allahu minhu Aliyan wa Usama, Mwenyezi Mungu katika ndoa yao aliwajalia watoto wawili, mmoja anaitwa jina la Ali na wa pili anajulikana kama Umama, mtoto wa kike. Famata Aliyu saghiran, mtoto wa kiume anayejulikana kama Ali alikufa akiwa katika umri mdogo. Watazawaja Umamata Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu baada wafati Fatima, na huyu mtoto wa kike ambaye kwamba ni mtoto wa Zainab binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alijaliwa kuishi duniani, alikuja kuolewa na Sayyidina Ali baada ya kufa mke wake Fatima. Ashat ma'a jaddiha sallallahu alayhi wasallama wa kana yuhibbuha hubban adhima. Huyu Umama ambaye kwamba ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuishi kwa nyumba ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na mtume alikuwa akimpenda mapenzi ya hali ya juu. Kana yaakhudhuha ma'ahu ila almasjidi, mtume alikuwa akienda msikitini, alikuwa akimchukua mjukuu wake huyu kwa jina la Umama. Wa yahmiluha wa huwa yusalli, mtume anambeba na huku yuko ndani ya sala, kama anavyotuelezea sahaba kwa jina la Abu Qatada al-Ansari radiyallahu anhu wa arda, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimiminikie, kana yusalli, alikuwa huku anaswali, wa huwa hamilun Umamata binta Zainab, na huku amembeba mjukuu wake kwa jina la Umama, binti yake Umama, mtoto wa Zainab, binti mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha sajada wadaaha wa idha qama hamalaha, akielekea kusujudu Mtume alikuwa anamweka chini, akinyanyuka anamuinua, anaswali na amembeba huyu mjukuu wake Umama. Fabaqiya Abul Asi mushrikan, ama mme wa Zainab alibakia katika dini ya ushirikina, alikuwa ni mushrik. Wakati anamuoa Zainab binti wa Mtume, Uislamu ulikuwa bado. Uislamu ulipokuja akabakia katika dini yake, katika mila zake. Talabatu Quraishun bi mufaraqati zawjatihi, Makureish wakaja kwa Abul Asi Mme wa Zainab, mme wa binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makureshi ambao kwamba wanampiga vita Mtume wakamjia wakamwambia amwache mke wake, amwache binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema la wallahi la ufariqu sahibati. Walikuwa wakipendana mno Abul Asi na Zainab. Akakataa, akasema abadan, siwezi kabisa kumwacha mke wangu. Wabakia zaujaini, wakabakia ni mme na mke, maa ikhtilafi dinihim, pamoja na kuwa dini zao zimetofautiana. Wa kana dhalika jaizan fi ibtidai alislami, na hilo jambo lilikuwa linakubalika mwanzo mwanzo wa Uislamu, kwa sababu nazala tahrimu ba'da sulhi al-Hudaybiyah fi sanati sadisa lilhijra, kwa sababu jambo la kuharamisha kuoa ama kuolewa na asiyekuwa Muislamu, tahrimu yake, uharamu wake ulikuja baada ya sulhu al-Hudaybiyah mwaka wa 6 wa hijra ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Wahajara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila al-Madina fabaqiyat Zainab ma'a zawjiha ila Makkah. Wakati mtume alifanya hijra akatoka Makka kenda Madina, Zainab binti yake alibakia katika mji wa Makka pamoja na mume wake Abul As ibn Rabi. Wa fi sanati thaniya lilhijra waqa'at awwal alghazawat baina almuslimina wa kana min alusara Abul As ibn Rabi. Mtume akaishi Madina mwaka wa kwanza, akaishi Madina mwaka wa pili, ikashuka sheria ya vita, ikashuka amri ya jihadi. Vita vya kwanza ambavyo kwamba vilipiganwa ni vita vya Badr. Vita vilipomalizika, kuna wale ambao kwamba wametekwa nyara, wameshikwa katika maadui. Mtume akiwakagua akampata mmoja ambaye kwamba ametekwa nyara, ameshikwa, yuko chini ya Waislamu, ni Abul As ibn Rabi, mme wa binti yake Zainab, naye alikuwa katika hivyo vita. Fa arsalat Zainabu qiladatan fidyatan lizawjiha, salamu zikamfikia binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mme wako ameshikwa, yuko chini ya mikono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika wale walioshikwa matekwa katika vita vya Badr, alifanya nini Zainab? Alitoa mkufu wake akautuma mpaka Madina ili ifidie, iwe ni sababu ya mme wake kuachiwa. Falamma raaha sallallahu alayhi wasallama tadhakkara Khadija waraqa laha wa amara ashabahu an yatruku Abal Asi wa yaruddu ilaiha qiladataha bishartin. Wakati mkufu ulimfikia Mtume akautizama, Mtume akamkumbuka nana Khadija. Ulikuwa ni mkufu wa Khadija. Khadija alimzawadia bintiye mkubwa Zainab. Mtume alipouona mkufu akamhurumia bintiye Zainab, akawaamrisha maswahaba, mwacheni Abul Asi, kisha huu mkufu mregesheni Zainab, lakini kwa sharti, huyu tutampatia sharti, an yursila Zainaba, akifika katika mji wa Makka amtume Zainab aje zake katika mji wa Madina. Na naam, lamma wasala Makka awfa bil ahdi, alipofika katika mji wa Makka alitekeleza ahadi. Mtume akimzungumzia mume wa Zainab, miongoni mwa khuluqa alizokuwa nazo, miongoni mwa tabia alizokuwa nazo, anasema hadathani fasadaqani wa wa'adani faawfali. Abul Asi Nilizungumza naye akawa mkweli, alinipatia ahadi akatekeleza ahadi. Hii ni katika sifa aliyokuwa nayo Abul Asi ibn Rabi. Akamwachia binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aende zake katika mji wa Madina, lakini yeye mwenyewe hakuweza kurejea naye kwa sababu hakuwa tayari kumwachia kwa yale mahaba yaliyokuwa baina yao. Akamtuma ndugu yake wa kuzaliwa anajulikana kama Kinana ibn Rabi, akasema mchukue umregeshe katika mji wa Madina. Wahajarat Zainab, akaanza safari yake ya hijra Zainab binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam takun hijratuha sahala, na hijra yake haikuwa rahisi, hijra yake haikuwa nyepesi kwa yale ambayo kwamba alikumbana nayo katikati ya safari, kutokana na makafiri wa Quraysh, minhum Habaru ibn al-Aswad, wa hadha qabla islamihi. Miongoni mwa wale waliomtesa katika safari yake anajulikana kama Habaru ibn al-Aswad, na hapo alikuwa hajasilimu kwa sababu alisilimu baada al-fath, na alikuwa ni mjamzito Zainab. Katika mateso alokumbana nayo wakati anagura, mimba yake ilitoka. Na naam, miongoni mwa sababu zilichangia kifo chake ni hayo maumivu aliyoyapata siku ya kugura. Abu Sufyan akaja akamkabili Kinana ibn Rabi, akampatia njia na mipenyo ya kupita ili amfikishe salama katika mji wa Madina. Mwaka wa 6 wa Hijra, Abul Asi ibn Rabi anawaaga watu wa Makka, ameukubali Uislamu. Akatoka guu mosi guu pili katika mji wa Madina. Alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam akamregeshea mke wake Zainab binikahi alawwal duna aqdin jadidin, kwa nikaha ile ya mwanzo bila kufanya nikaha nyingine mpya. Wanazuoni wakapata hukumu ya jambo kama hilo linapotokea. Ndugu Waislamu, waliketi katika mji wa Madina, lakini Mwenyezi Mungu hakumjalia umri mrefu Zainab. Mwaka wa 8 wa Hijra aliaga dunia binti wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati anaondoka duniani ana umri wa miaka 30, na kwa watoto wote wa Mtume wa kike aloishi umri mrefu ni huyu binti wake wa kwanza anayejulikana kama Zainab bintu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasimamia kumswalia, akashuka kwenye kaburi lake, akaupokea mwili wake, akamlaza bintiye Zainab, alimzika katika maziara ya Al-Baqi. Ama mume wake alikufa katika utawala wa Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu wa ardah. Huyo ni binti wa kwanza wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kwa haraka, binti wa pili wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anajulikana kama Ruqayya bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naye vile vile alisilimu pamoja na mamake na alisilimu pamoja na ndugu zake wa kike, na aliwahi kufanya hijra mara mbili. Hijra ya kwanza kwenda Habash, Ethiopia, na hijra ya pili kuelekea katika mji wa Madina. Mwanzo kabisa aliolewa na mtoto wa Abu Lahab anajulikana kama Utba ibn Abi Lahab. Wakati Mwenyezi Mungu aliteremsha aya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimweleza, wa andhir ashirataka alaqrabina, ya Muhammad, waonye jamaa zako wa karibu. Mtume akapanda juu ya mlima wa Safa akaita jamaa zake. Walipokuja wote, Mtume akawaambia, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nimetimilizwa kwenu nyie. Akasimama amiyake Mtume anajulikana kama Abu Lahab, akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabban laka ya Muhammad, alihadha jama'atana, Uangamie ewe Muhammad, umetuita kwa jambo hili, tumewacha shughuli zetu, tumechukua muda wetu, hili ndo jambo ambalo kwamba umetuita kwalo. Mwenyezi Mungu akateremsha sura nzima ya kumlaumu huyu Abu Lahab pamoja na mali yake, pamoja na watoto wake, na nafasi yake ambayo kwamba yuko nayo, pamoja na mke wake Ummu Jamil. Mwenyezi Mungu akateremsha Suratul Masad, tabbat yada abi lahabin wa tabba, mpaka mwisho wa sura. Iliposhuka hiyo sura, Mtume akamfata kijana wake Utba ibn Abi Lahab, akamwambia ra'si min ra'sika haramun in lam tutalliq ibnatah, mimi na wewe ni haramu ikiwa hutomwacha binti wa Muhammadi. Fatallaqaha qabla an yadkhula biha, akamwacha Ruqayya. Walillahi alhamd, alikuwa bado hajamuingilia binti wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Thumma tazawajaha Uthman ibn Affan, baada ya kumwacha akaolewa na sahaba watatu katika makhalifa anayejulikana kama Uthman ibn Affan. Wahajarat ma'ahu ila al-Habasha, wakawahi kugura kuelekea katika nchi ya Habash. Na wakati ule Ruqayya alikuwa ni mjamzito, wako katika nchi ya Habash, akamzaa mtoto anajulikana kama Abdullah, na hii ndio ilitoa kunya ya Uthman ibn Affan, Abu Abdullah. Lakini huyu mtoto hakuishi sana. Vitabu vya tarehe vinasema Mwenyezi Mungu alimjalia uso mzuri, akaja jogoo ndege akamdona uso wake, fawarima washtadda bihi almarad, uso wake ukafura, maradhi yakamzidia, homa ikamzidi, ikawa ni sababu yake kufa. Na ulikuwa ni mwaka wa 4 wa hijra akiaga dunia. Hijra ya pili akagura na Uthman ibn Affan kuelekea katika mji wa Madina. Wakaketi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili Mtume sallallahu alaihi wasallam anaandaa jeshi katika vita vya Badri. Hiyo siku Mtume anaandaa jeshi, Ruqayya akapigwa na homa si ya kawaida, akaanza kugua. Mtume akamwamrisha Uthman, wewe bakia, usielekee katika vita vya Badr. Na hii ndio sababu hakuenda katika vita vya Badr. Mashia wanasema Uthman alikuwa ni mwoga, alikimbia vita vya Badr. Hasha wakalla, Mtume ndiye alomwamrisha awe ni mwenye kubakia. Kwa nini? Kwa sababu amuuguze mke wake, amuuguze binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume akamweleza, inna laka ajra rajulin man shahida badra wa sahma, wewe haujashuhudia vita lakini utapata ujira, utapata thawabu kana kwamba yule ambaye kwamba alishuhudia vita vya Badri. Na Mtume akampatia fungu lake katika ghanima. Anakuja Zaid ibn Harith anatangaza ushindi wa vita vya Badri kwa Waislamu. Hiyo siku Waislamu wanapata ushindi, ndiyo siku ambayo kwamba binti wa Mtume Ruqayya anafunga macho, anaaga dunia. Na naam, naye vile vile aliondoka duniani akiwa na umri wa miaka 22 na alizikwa katika maziara ya Al-Baqi. Binti watatu wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anajulikana kama Ummu Kulthum bintu Rasul. Huyu ni binti watatu wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Alizaliwa kabla ya utume kwa miaka 6. Naye vile vile aliolewa na mtoto wa Abu Lahab pamoja na dadake Ruqayya, mume wake akiitwa Utaiba ibn Abi Lahab. Naye akafuatwa na babake akamwambia amuache mke wake, amuache mtoto Muhammad. Na naam, pia alimuacha na alikuwa hajamuingilia. Hapo akaolewa tena na Uthman ibn Affan. Uthman akaitwa Dhunnuraini, mwenye nuru mbili. Alipata nuru ya kwanza binti wa mtume kwa jina la Ruqayya, na nuru ya pili binti wa mtume kwa jina la Umm Kulthum. Lakini Hawakujaliwa kizazi, hawakujaliwa mtoto na Ummu Kulthum, naye alikufa mwaka wa 9 wa Hijra akiwa na umri wa miaka 27. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha wanawake wamkoshe, na huku anawaelekeza mwosheni mara 3 ama 5, ama mkiona kuna zaidi yahitajika mwosheni. Wale waliokuwa wanaelekezwa ni Ummu Umais na Safia bintu Abdul Muttalib na Ummu Atiya al-Ansariya, walikuwa wanaelekezwa namna ya kumwosha Ummu Kulthum. Waloshuka kaburini kumzika binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Saidna Ali na Al-Fadl mtoto wa Abbas, mtoto wa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Usama ibn Zaid. Kisha Mtume akauliza, hal minkum min rajulin lam yuqari fi layla, je, katika nyinyi kuna yule ambaye kwamba hajajamiana na mume wake na mke wake usiku wa kuamkia leo? Abu Talha akasema ana ya Rasulullah. Mtume akamwambia inzil, shuka. Akawa naye vile vile ni mwenye kushuka na kumzika binti wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Wa mwisho katika mabinti wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni Fatima bintu Rasul. Huyu alikuwa ni binti wa mwisho na ndiye binti wa mwisho kuzaliwa katika mji wa Makka. Alizaliwa miaka 5 kabla mtume kupatilizwa ama kupawa utume, wakati ambao kwamba Makureish wanafanyia renovation Al-Kaaba, wakazozana nani ataweka Hajar al-Aswad. Fattafaqu anna awwala man yadkhul min al-babi yakunu hakaman bainahum, wakakubaliana yule atakayeingia katika mlango wa Al-Kaaba wa kwanza huyo awe hakimu wetu, aihukumu hii kesi yetu. Akaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote wakasema radhina bisadiqil amin, tumemridhia huyo awe hakimu wetu. Mtume akatandika kishale chake chini, akachukua Hajar al-Aswad kwa mkono wake, akaiweka kati kati ya kishale chake, kisha akaamrisha kila ukoo, kila kabila ishike ncha, ishike pembezoni mwa kile kishale. Haya, twendeni. Wakaenda. Walipofika kando ya Al-Kaaba, Mtume akachukua Hajar al-Aswad na mkono wake akaiweka sehemu yake, wakaridhia. Wakati huo ndo alizaliwa binti wa Mtume kwa jina la Fatima. Mtume alifurahi mno sallallahu alaihi wasallam, akampa jina la Fatima. Katika watoto wa Mtume alokuwa anafanana na Mtume mno ni Fatima. Anasema Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, ma raaitu ahadan kana ashbah samtan wa hadiyan wa dallan bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min Fatima. Sijapatapo kumwona mtu ambaye kwamba muonekano wake, mwendo wake, huluka yake ilikuwa sawia na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzidi Fatima binti ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Mtume akiwa mahala ameketi, Fatima anaingia, Mtume anamsimamia. Faqabbalaha wa ajlasaha fi majlisihi, Mtume anambusu Fatima na anamweka karibu na sehemu aloketi Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi yake kwa Fatima yalikuwa mapenzi ya hali ya juu, na Mtume alikuwa akighadhibika, alikuwa anakasirika anapoudhiwa Fatima. Siku mojawapo alikasirika si kawaida. Kwa nini? Hina balaghahu alkhabaru anna Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu arada an yatazawaja alaiha, habari zilimfikia Mtume kuwa Ali anataka kuolea Fatima, anataka kuwa mke mwingine juu ya Fatima, na huyo anayetaka kumuoa ni binti Abi Jahal, ni binti ya Abu Jahal. Mtume alighadhibika, Mtume alikasirika. Naam, akasimama kuwahutubia masahaba akawaambia, inna Fatima bid'atu minni ay qit'atu minni, Fatima ni sehemu yangu. Faman aghdabaha aghdabani, yeyote atakayemuudhi Fatima basi ajue ameniudhi mimi. Haya maneno alikuwa anakusudiwa Saidina Ali, mume wa Fatima. Yeyote atakayemuudhi Fatima Basi ajue ameniudhi mimi. Wa inni lastu uharrimu halala wala uhillu haraman, na nikisema hivi simaanishi kuwa ninaharamisha halali ama ninahalalisha haramu, walakin wallahi la tajtamiu bintu rasulillah wa bintu aduwillah fi baitin wahidi, haiwezekani, haiwezekani wakawa ndani ya nyumba moja binti wa mtume na binti wa adui wa mtume. Saidna Ali akawachana na habari kama hizo kwa sababu ya kumheshimu Fatima. Akiudika Fatima ameudika Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kufunga mlango wa fitna, akawachana na jambo kama hilo. Na hii ni katika hususia za Fatima pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa juu ya mgongo wa ardhi. Ndugu Waislamu, mwisho, katika watoto wa Mtume hakuna ambaye kwamba aliwahi kushuhudia sakarati mauti ya Mtume ila mtoto mmoja, naye ni Fatima, kwa sababu wote walikuwa washaaga dunia. Yule aliyoshuhudia maradhi ya Mtume anaondoka duniani, kipenzi chake babake, ni mtoto mmoja, naye ni Fatima. Mtume kama tunavyojua hali aliyopitia, anazimia, akipata fahamu anamwomba Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah, Allahumma hawin alayya sakarati al-maut. Anauingiza mkono wake ndani ya maji, anamwomba Mwenyezi Mungu takhfif kwa hali anayopitia. Fatima anaishuhudia hali, anaangukwa na kilio, anasema wa karba abata, shida iliyoje ambayo kwamba imemfikia babangu. Babake mtu anamjibu mwanawe, anamwambia ya Fatima, la karba ala abiki ba'da al-yawm. Ni kweli babako anapitia hali nzito, ni kweli babako anaumia, lakini habari nzuri, baada ya siku ya leo babako hatopata tena shida nyingine. Analia Fatima, Mtume anamwita, anamnong'oneza. Aisha anamuona Fatima analia, akamwita tena, akamnong'oneza, akamuona Fatima anacheka. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kupambana na hali hiyo na maradhi yake, na Mtume aliugua siku 13 non-stop, homa kali, anajitahidi kwenda msikitini kuswalisha. Zilipobakia siku 3 za mwisho, akalemewa, akasema muru Ababakar falyusalli binas, siwezi tena, amrisheni Abubakar aingie kwa nafasi yangu. Na hii ni mojawapo ya dalili katika watu wa sunna walioitumia kusema baada ya Mtume kufa, ambaye kwamba angestahiki kuwa khalifa ni Abu Bakar, kwa sababu Mtume alimchagua na Saidna Ali alikuwa yupo. Akaswalisha swala 17 siku 3 na ikazidi swala 2, na Mtume yuko sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuaga dunia Mtume sallallahu alaihi wasallam akazikwa. Fatima anakutana na Anas, anamuuliza ya Anas, kaifa tabat anfusukum an tahthu ala rasulillahi turab, mlipata wapi ushujaa huo mkamlaza Mtume matumboni mwa ardhi, mkaweza kuchukua mchanga na kummiminia, mlipata wapi shajaa kama hiyo? Ni maneno yanayotoka kwa binti anayempenda babake sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu kashasema, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Fatima, ndugu Waislamu, aliishi baada ya Mtume kuondoka duniani miezi 6, na pale alinongonezwa akalia, akanongonezwa akacheka. Aisha alipomuuliza kwa nini ulilia, kwa nini ulicheka, akasema mwanzo alinongoneza akanambia, ewe Fatima, haya maradhi nayougua ndiyo maradhi yatamtoa babako duniani, nilishindwa kustahimili ukaniona nikilia, na uliponiona nikicheka aliniambia, ewe binti yangu Fatima, katika watu wa nyumba yangu Wewe ndiye wa kwanza, utanifata mimi baada ya kutoka duniani. Nilipoyasikia maneno hayo ukaniona nikicheka. Naam, ni sifa ya watu wema. Man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaahu, wa man kariha liqaa Allah kariha Allahu liqaahu. Anayependa kukutana na Allah, Allah anapenda kukutana naye. Anayechukia kukutana na Allah, Allah anachukia kukutana naye. Ndio maana Mayahudi walipojigamba wanampenda Allah, Allah akawapa mtihani. Qul, sema uwaambie hao Mayahudi, in zaamtum annakum awliya'u lillahi min duni nnas fatamannaw almauta, yatamanini mauti ikiwa kweli nyinyi ni vipenzi vya Allah, kwa sababu kullu habibin yuhibbu liqa'a habiba, lakini hawawezi kuyatamani. Aliondoka duniani baada ya mtume kwa miezi 6, na aliondoka akiwa na umri wa miaka 29. Zainab alikufa na miaka 30. Akafatiwa na Fatima miaka 29 ama 28, kuna kauli za wanazuoni. Akafatiwa na Umm Kulthum, aliondoka akiwa na miaka 27. Kisha Ruqayya aliondoka akiwa na miaka 22. Mabinti wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Na muomba Mwenyezi Mungu atukutanishe sisi pamoja na wao pamoja na baba yao katika Firdaus al-A'la. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، لا خيرا لمن كان لله عاصيا، وقد فاز المتقون كما قال عز وجل: إن للمتقين مفازة. وأكثروا الصلاة والسلام على نبيكم كما قال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، هذا ما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، الله ورسوله منه بريئان. وأعوذ بالله أن أذكركم به وأنسى، وأعوذ به أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويلقى به في جهنم. وأقم الصلاة.